Bana, 90 dakika zimetamatika, Young Africans imeondoka na ushindi mzuri kweli kweli. Ushindi wa mama mkanye mwanao sitaji mazoea. Mambo ni mazito kweli kweli na furaha kwa wananchi. Sasa maneno yataendelea kuzungumzwa kwa sababu Yanga hii imejipata. Yanga hii kila ukija kichwa kichwa unapewa za uso. Hivyo ndivyo ambavyo Yanga wanaendelea kuonyesha namna gani wamewekeza kweli kweli kwenye kikosi chao. Mimi naitwa Nicholas John, niko hapa mchambuzi wa Dham Godfrey, lakini bila kusahau Dominic Salamba, Chifu Nzobane, kama Zumfela. Wote tuko hapa na tuko tayari kweli kweli kukujuza yale yote ambayo tumekuandalia. Godfrey, uko vizuri?
Niko poa.
Uzima upo na hulalamiki?
Ya, niko vyema kabisa.
Umeshuhudia pila la wananchi?
Ya, nimeshuhudia.
Ndiyo, Dominic Salamba, Chifu Nzobane, afya yako ni njema?
Ndio. Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Ndiyo, umeupokeaje ushindi wa mabao 4 wa wananchi?
Kwangu mimi sio surprise kwa sababu ukiangalia levels kati ya Mwembe Makumbi na Young Africa ni timu mbili tofauti kwa maana ya ubora.
Okay.
Hata kama utasema pengine Yanga walikuwa wana mabadiliko makubwa ya kikosi, lakini still wale ambao wapata nafasi Yanga bado wanaweza wakaja kuwa ni key player kwenye Mwembe Makumbi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Yanga anaingia kwenda kuseti au kwenda kutafuta namna bora ya kuweza kupata matokeo katika mechi ngumu ambazo anakwenda kukutana nazo.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo nikiangalia ilikuwa ni zaidi zaidi kwa benchi la ufundi.
Okay.
Ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuona kama labda unataka kufanya mabadiliko ya mbinu, mabadiliko ya wachezaji, uweze kuwabadilisha kwenye kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Ilikuwa ni mechi ya hivyo. Wakati mwingine unataka uangalie pengine timu yako ikiwa inashambulia katika kasi inakuwaje, wakiwa hawana mpira wanakaje katika maeneo tofauti ya kiwanja, unaangalia ambao kwanza wakatengeneza nani katika nafasi kupitia pembeni, katikati. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga ukiangalia walidominate muda wote wa mchezo na ni mechi ambayo walikuwa wanatakiwa kuweza kushinda, lakini ilikuwa ni kuweza kuona watatumia approach gani ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sio mechi ambayo binafsi naweza kusema kwamba ilikuwa ni mechi ngumu kwa upande wa Yanga, kwa sababu level ya Yanga ya kiushindani, ya kimaandalizi ni tofauti kabisa na timu ya Mwembe Makumbi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga walikuwa wamestahili kushinda. Lakini kikubwa cha kuangalia ni wameshindaje. Hiyo ndio jambo la msingi la kuliangalia.
Okay.
Kwa hiyo so far so good, timu imebadilika. Unaweza kuona timu imeanza kuwa na flow nzuri kutokea eneo la nyuma, katikati na mbele.
Yes.
Umeweza kuona movement za sehemu ya katikati kwenda kwenye kushambulia.
Yeah.
Unaweza kuona mchambo wa Dube. Nafikiri leo ni mechi yake ya pili, anaweza kuscore tena mfululizo baada ya kuwa ametoka kwenye majeraha, lakini pia unaweza kuona ya Ukwasi anazidi kuimarika, Sheani anapata confidence, anazidi kufunga. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza kuwa ni sababu ya kwenda kuwarudisha baadhi ya nyota ambao pengine walikuwa hawakuanza vizuri na wengine walikuwa watumiki. Leo mfano Farid Mussa ameweza kuingia katika mechi ya leo, ameweza kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo hizi mechi mbili kabla fainali, maanake Yanga anakwenda kuzitumia kuweza kutengeneza utayari na utimamu kabla ya mechi ya tarehe 3 ambayo kimsingi ni mechi ngumu. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba squad yako yote inakuwa imekamilika. Lakini kubwa, wamepunguza makosa kwenye sehemu ya ulinzi, ingawaje bado kwenye kiungo cha ulinzi bado panakosekana sometimes ule muunganiko na kuweza kupeana zile roles, nani afanye nini na aende wapi. Wakati mwingine unaweza kuona mtu kama nani Damaro anakuwa anahama kwenye eneo na timu ikiwa haina mpira panakuwa pana space kubwa. Kwa hiyo ni mambo ambayo pengine mwalimu anaweza kayaangalia kabla mechi ya dabi.
Na ukitazama namna ambavyo Young Africans amecheza kwenye hizi dakika 90 na kupata ushindi mzuri wa mabao 4-0, nani kwako anastahili kuwa man of the match wa mchezo wa leo baada ya Yanga kupata ushindi mnono kweli kweli wa mama mkanye mwanao usihitaji mazoea?
Mimi kwangu nafikiri man of the match katika mechi ya leo hii ninaweza nikampa Dube.
Okay.
Kwa sababu nafikiri amescore magoli mawili katika mechi ya leo hii, lakini pia amekuwa na consistency kutoka mechi iliyopita.
Very sure. Yes.
Nafikiri yeye pia alikuwa amescore magoli mawili, lakini pia goli lake la kwanza ndio lilikuwa limeenda kufungua mchezo.
Okay.
Kwa binafsi nafikiri anastahili kuwa man of the match.
Godfrey, nirejee kwako baada ya kutazama dakika 90 za Mwalimu Pedro dhidi ya Mwembe, timu ambayo imekubali kipigo cha mama mkanye mwanao mabao 4-0. Rotation ya Yanga ndio nataka tuanzie hapo. Nini hasa ambacho umeking'amua baada ya kutazama mabadiliko makubwa ya kikosi na wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kina Farid Mussa leo umepata nafasi? Nini hasa ambacho unaona Mwalimu Pedro anakwenda kukitengeneza labda kuelekea kwenye mashindano kadha wa kadha?
Ya, Cisco, unapozungumzia kikosi kipana haimaanishi tu na lundo la wachezaji.
Yes. Okay.
Kikosi kipana manake yule ambaye anakosekana ama yule ambaye hayupo kwenye eneo lako, wewe ambaye unaingia walau unatoa kiwango cha yule ambaye amekosekana kisipungue asilimia 70 mpaka 60.
Yeah.
Na ukiangalia kwenye uwiano huo kwa upande wa Young Africans, unaona kabisa viwango vyao, wengi wachezaji hawatofautiani sana. Kwa mfano, nenda kwenye eneo la kiungo ambapo ametoka Mohamed Damaro, ameingia Azizi Andabwile, si ndio, eh?
Andabwile, Yes.
Ukiangalia kwanza style of play, ni wachezaji wawili wenye kaliba mbili tofauti.
Tofauti.
Azizi Andabwile tunamuelewa kwamba ni kiungo yule ambaye ana uwezo wa kupiga vertical pass, short pass na long pass.
Pass.
Tofauti na Mohamed Damaro. Mohamed Damaro ni 1-2, nipe nikupe, mtengeneze nafasi. Na ukiangalia kuna muda Mwembe Makumbi walijaribu kupaki basi. Sasa ni mchezaji gani ambaye anaweza akaifungua timu kwa pasi moja tu? Ukiangalia alikuwepo pale suluhisho ambalo ameingia Azizi Andabwile.
Andabwile,
Ukiangalia upande wa Yao Kouassi, yes, amekuwepo pale Israel Patrick Mwenda ambaye tumemuona amekuwa ni moja ya nguzo muhimu ya Pedro Gonçalves upande wa kulia. Lakini Yao Kouassi yuko pale pamoja na majeruhi ya zaidi ya mwaka, lakini namna ambavyo anaingia unaona kabisa yupo mchezaji ambaye anaweza akakupa balance kwenye mechi ambazo pengine hazina pressure kama hii ambayo ameipata Yao Kouassi. Lakini mabadiliko mengine kwa Shehan Hamisi. Kwangu mimi naona kipaji kikubwa sana kwa Shehan Hamisi. Ukiangalia Young Africans kwenye eneo la number 10 wana pure, tunazungumzia typical number 10 wawili. Allan Okello anacheza kwenye eneo hilo, kwenye eneo la number 10. Lakini Shehan Hamisi ni mchezaji pia ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye eneo hilo. Ukiangalia Young Africans, baada ya kuondoka kwa Aziz Ki, kuondoka kwa Clatous Chota Chama, hawana kiungo mwingine ambaye anaweza akatengeneza mazingira mazuri kwenye eneo la creation. Ndio maana ukaona Engineer Hersi Said akapanda ndege kwenda kumfuata Allan Okello. Na ukiangalia mimi huwa namuita mchezaji ambaye amezaliwa kutengeneza nafasi. Angalia pasi ambayo ametoa ya goli. Rudi nyuma kwenye michezo miwili mitatu ambayo Allan Okello amecheza. Yes, unaona kabisa kwenye eneo la creation, la ubunifu wa kutengeneza nafasi, pamoja na kustruggle kwa muda mrefu, kwa sababu alikuja pale eneo lile Mohamed Doumbia, lakini hakuweza kufua dafu. Imagine amekaa nusu msimu, ametengeneza nafasi moja ya mpira wa kona, tukumbuke, si ndio? Lakini uwepo wa Allan Okello mpaka sasa hivi ukiangalia consistency ambayo ameionyesha kuanza kutengeneza nafasi, unaona kabisa eneo la kiungo cha ushambuliaji number 10 limepata mtu sahihi. Sasa asipokuwepo Allan Okello, ni nani mwingine anaweza akatoa kile ambacho anakitoa Allan Okello?
Allan Okello, yes.
Watu wengi wanachanganya. Anakuwepo Pacome Zouzoua. Majukumu ambayo anafanya pale Pacome Zouzoua sio majukumu ya namba 10, ingawa anaingia kwenye eneo la namba 10.
Namba 10,
Mi huwa naita viungo, huwa tunaita ni free role ama tunaita ma advanced midfield. Unamuona anashuka chini anachukua na mpira, unamuona yuko pembeni upande wa kulia, unamuona yuko upande wa kushoto. The same wise na Maxi Mpia Nzengeli.
Mpia Nzengeli.
Kwa hiyo anakuwepo mtu eneo la katikati, anaitengeneza balance ya hawa wachezaji wengine kuweza kutengeneza mazingira ya utengenezwaji wa nafasi pembeni, katikati na pembeni. Kwa hiyo binafsi Shehan Hamisi once ambapo ataendelea kupata game time, naamini ni potential kubwa sana kwa Young Africans, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Kwenye namba 10 kwa taifa tuna Feisal Salum, si ndio? Lakini kuna Morris Abraham ameingia sasa hivi, na kuna viungo wengine wa washambuliaji ambao wanaweza wakaingia na kutoka. Lakini once ambapo anaendelea kupewa game time, Shehan Hamisi anaongeza pia namba ya viungo washambuliaji kwenye timu ya taifa. Ukiangalia maeneo kama hayo unaona kabisa yes, Young Africans Ukisema ina kikosi kipana, manake halisi ya kikosi kipana kwamba wale ambao hawakuanza lakini wale ambao walikuwa hawapati nafasi wameanza, wanakupa numbers ambazo wale ambao walistahili kuanza wanafanyaje, wanakifanya. Depu kaingia kipindi cha pili.
Cha pili.
Ukiangalia Cisco, nilikuwa nazungumza kwamba kuna muda Young Africans coach alitamani kutengeneza box midfield eneo la katikati. Faida ya box midfield ni control game eneo la katikati, lakini uwe na runners, wakimbiaji maeneo ya pembeni.
Yeah. Ya pembeni.
Ukimwangalia sabu alizozifanya, wamemtoa Edmund John, ndo mikimbio yake ambayo huwa anaifanya pale ambapo timu inatengeneza ina control eneo la katikati, hakuwepo. Una Shehan pamoja na Allan Okello. Hawa wote wana kwa sababu ni viungo washambuliaji eneo la namba 10, wana caliber ama instinct za kucheza kwenye maeneo ya half space. Wanapotanua pembeni, manake kuna either wakapiga cross kutokana na uwezo wa mguu wao wa kushoto, lakini zile runs ambazo kusudio halisi ya kuweka viungo wengi eneo la katikati linakuwa limefia hapo.
Yeah. Ndio.
Mwangalie Depu ndani ya dakika 15 ambazo ameingia, unaona umeweza kuona amegusa mipira miwili ama mitatu.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuona impact ya mshambuliaji aina ya Depu kikutana na play style ya namna hiyo.
Okay. Yeah. Okay.
Yes.
Bana Godfrey umeeleweka vizuri kweli kweli kwenye mabadiliko ya kikosi hicho ambacho mwalimu Pedro amekifanya, lakini Young Africans kwa taarifa tu ni kwamba inaendelea kuimarika siku hadi siku, na Young Africans inaendelea kuwa ya moto kweli kweli, hapo bado naambiwa, lakini Young Africans wenyewe wanavyoitaka itakuja kuliza watu wengi kweli kweli, na pale ndipo ambapo watu wataendelea kuchonga na watachonga kweli kweli, ndivyo ambavyo taarifa hizo zinaeleza. Dominic Salamba, narejea tena kwako kwa mara nyingine tena, nataka nifahamu mchezo huu labda ukitazama walivyocheza Young Africans wako kwenye mashindano mengine, lakini akili yao naiona kabisa iko kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 5, ama mwalimu kwanza haiwazii kabisa namna ambavyo ameingia kucheza alafu protect nyota wake, lakini mbinu pamoja na maarifa ambayo anayatumia, akili ya Young Africans kuelekea tarehe 3 inaanza kuonekana hapa hapa Zanzibar au bado?
Yeah, of course Yanga wanajiandaa na mechi tarehe 3.
Okay.
Yaani hilo halina shaka, halina ubishi wote, kwa sababu ukiangalia hata impact ya michuano ya Muungano haiwezi kuwa sawa na impact ya michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa maana ya NBC. Kwa sababu unapozungumzia Muungano, hii ni tournament ambayo mwisho wa siku utachukua kombe milioni 150 utarudi, lakini hakuna kile kitakachoendelea.
Okay.
Lakini unapozungumzia NBC, hapa ndio sehemu pekee ambako patakufanya kwanza uweze kushiriki michuano ya klabu bingwa kwa uhakika barani Afrika, lakini pia zawadi zake na bonus zake ziko tofauti, ni kubwa pia, ndio ambako panakwenda kutengeneza ufalme wa klabu ya Yanga. Na ukiangalia mchezo tarehe 3 ni mechi ambayo inaweza kwenda kuwa na impact, whether ikaamua Yanga waweze kuwa na njia rahisi kwenda kwenye ubingwa au ikatengeneza mazingira magumu.
Mwisho wa siku utachukua kombe milioni.
Kwa nini? Kwa sababu tofauti ya alama baina ya Simba na Yanga mpaka wanakutana ziko ni alama 5.
Okay.
Alama ambazo zinaweza kwenda kuongezeka kwa upande wa Yanga au zikapungua kulingana na matokeo au akazimaintain pale pale. Kama watafanikiwa kupata alama moja, maana yake wataweza kumaintain gap la alama 5. Lakini kama watashinda watakwenda kustrengthen mpaka alama 8, na kama watapoteza watakwenda kupunguza mpaka alama 2 zilizobakia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezo ambao umekuwa ni very tricky, na ukizingatia mechi nyingine ngumu itakayofuata dhidi ya hapa ni dhidi ya Azam ambao kwenye siku za karibuni wametengeneza mazingira ya 50 kwa 50 kwa Simba na Yanga. Yaani sasa hivi tulikofikia mechi ya Simba versus Azam, Simba versus au Azam versus Yanga ni mechi ambayo huwezi ukaona garantia ya Simba kushinda au Yanga kushinda.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukapoteza pia.
Okay.
Kwa hiyo mechi mbili ambazo zitaweza kufanya Yanga aweze kwenda kutetea ubingwa wake ni mechi ya Simba na mechi ya Azam. Utofauti wake yeye na anayefuata ni alama 5. Mechi hizi mbili zina alama 6. Kwa hiyo kama watakubali kupigwa zote mbili, maana yake unakwenda kuwa nyuma kwa alama 1.
Moja.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yanga wanakuwa hapo kwenye stress ya namna gani. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba wamekwenda Zanzibar, lakini akili yao yote inawaza mechi ya tarehe 3, na mpaka saizi haijafahamika, lakini kwa ambazo nimeweza kuzinasa za chini chini ambazo hazijathibitishwa, mechi inaweza ikachezewa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid au uwanja wa Kigoma ule Lake Tanganyika.
Yes.
Ni maeneo ambayo mechi hiyo inaweza kapelekwa. Kwa hiyo unaweza kuona na Simba wana hiari kwa sababu wao ndio wenyeji wa mchezo na wanaweza kuchagua popote ambako wanaweza kaamua.
Wenyeji wa mchezo.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mechi ambayo haiwezi kuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi, na mpaka inafikia timu inaamua pengine kufikiria kuhamisha uwanja, maana yake inautaka huo mchezo na inajua kwamba ndio sehemu pekee ambako wanaweza kwenda kufufua matumaini yao ya kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Yanga wako Zanzibar, lakini akili na mioyo yao na mawazo yao yote yapo katika NBC katika mechi ya tarehe 3, kwa sababu ni mechi ambayo inaweza kwanza kwenda kuvunja rekodi yao ya mechi 7 bila kufungwa dhidi ya Simba. Lakini pia inaweza kuwa ni mechi ambayo wanakwenda kuvunja rekodi yao ya kucheza mechi 37 kama sikosei za kuto kufungwa za 38 39 za NBC Premier League katika msimu huu mwaka hawajafungwa. Lakini mechi ambayo inaweza kwenda kuongeza namba ya wao kuweza kuwa wameshinda mechi nyingi katika msimu huu toka umeanza hawajafungwa. Lakini pia kwenda kutengeneza mazingira ya kuweza kutafuta ubingwa mwingine wa 32 katika msimu huu.
Bwana, ni hatari kweli kweli hiko ambacho nakizungumza Dominic Salamba kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans, na taarifa za kuaminika kweli kweli kutoka kwake Chifu zinaeleza baadhi ya vyanzo kwamba mchezo huo huenda ukaenda kugongwa kule Kigoma Lake Tanganyika ama ukapelekwa sehemu nyingine nje na ardhi ya Dar es Salaam. Nini shida? Shida matokeo yanatafutwa kweli kweli. Hivi Dominic Salamba, matokeo yanatafutwa kwa namna hiyo ama hii ni sisi tu ndio ambao tuna utaratibu huo? Kwa sababu ukiuliza vizuri mashabiki na wanachama watakwambia tunataka tushinde mechi, ndio maana tunaipeleka mbali kweli kweli. Hivi ni kuna uhusiano wote hapo?
Uhusiano upo, ndio maana bodi ya ligi wametoa loophole kwamba timu inatakiwa iweze kuchagua uwanja wake wa nyumbani. Lakini pia inaweza kuchagua uwanja wake wa pili wa nyumbani. Lakini pia inaweza kuchagua viwanja vyovyote viwili kwa msimu ambavyo wanaweza wakapeleka mechi zao. Kwa hiyo kama inatoa hiyo fursa, manake ipo kikanuni na inafanyika pia. Lakini pia ni kutokana na jiografia ya nchi yetu. Sometimes waliofikiria walifikiria vizuri, kwa maana kwamba ukiangalia timu nyingi ambazo zinashiriki NBC Premier League ni hizi ambazo zipo katika ukanda huu wa pwani kwa sehemu kubwa na mikoa mikubwa. Unaweza kukuta pengine Mwanza, sometimes Mbeya ambao ni jiji, Mwanza jiji, Arusha tulikuwa tuna timu, Tanga kuna timu, naona na Morogoro, lakini mikoa mingi haina timu. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kuwa ni fursa ya kuweza kutengeneza bond baina ya club na mashabiki wake, lakini tunaamini kwamba kila timu inaamini kwamba kuna maeneo ikienda kucheza inaweza kufanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao wanaweza wakaamua pia kwamba okay, twende huku kwa sababu tukiamini kwamba tuna fan base kubwa ya watu, lakini pia ni mazingira ambayo tunakuwa tuna bahati napo. Kuna kipindi watu walikuwa wanaamini kwamba Yanga akienda uwanja wa CCM Kirumba anapata matokeo, na ukiangalia kwenye records mechi nyingi za Simba na Yanga ambazo zimechezwa Mwanza, Yanga ameweza kushinda. Lakini kuna kipindi mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ikipelekwa Morogoro, Simba anashinda, unaona? Kwa hiyo kila mtu ana hizo imani ambazo wakati mwingine ukiziangalia zinakujibu. Ukiangalia wanakuambia Yanga akivaa jezi za njano mara nyingi anakuwa anapoteza. Simba akivaa jezi na nini nyeupe anakuwa anapoteza. Simba jezi yake ni jezi nyekundu, Yanga ni ya kijani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiangalia wakati mwingine mtu akija kukwambia, akija kukupa na zile takwimu inakushawishi uamini kwamba impact ipo. Kwa hiyo naamini kwamba mpaka timu inaamua whether iende Kigoma, iende Arusha, iende wapi, maana yake inakuwa imekaa imeona kwamba tukienda katika maeneo haya tunaweza tukatengeneza mazingira rafiki ya kuweza kupata matokeo. Mechi ya mwisho ya Simba na Yanga Kigoma, Simba alishinda. Nafikiri goli ambalo lilifungwa na Lwanga, mechi ile ambayo nafikiri ilikuwa na kina Mukoko.
Tadeo Lwanga.
Kwa nafikiri Simba anafanya vizuri akiwa Kigoma Lake Tanganyika kuliko ambavyo pengine ile takwimu za Yanga zitakuwa zinambeba.